Mwenyekiti wa chama tawala nchini Afrika Kusini amejaribu kutuliza shauku ya kitaifa nchini humo kuhusiana na mustakabali wa Rais Jacob Zuma na kusema taifa hilo linapaswa kuwa na uvumilivu na kusubiri hatima ya mazungumzo ya siri yanayoendelea kuhusiana na uwezekano wa kiongozi huyo kujiuzulu. Rais Jacob Zuma anakabiliwa na shinikizo kubwa akitakiwa kujiuzulu kutokana na kashfa ya kifisadi, na katika siku za hivi karibuni amekuwa akiendelea na mazungumzo juu ya haja ya kukabidhi madaraka kwa Cyril Ramaphosa ambaye ni makamu wake. Mwenyekiti wa chama cha African National Congress amesema katika mkutano wa chama hicho kuwa Ramaphosa anapaswa kupewa muda kumaliza majadiliano yanayoendelea. Ramaphosa mwenyewe anatarajia kutoa hotuba kesho katika maadhimisho ya miaka 28 tangu rais wa kwanza Mwafrika nchini humo Nelson Mandela atoke jela.